Human rights crusaders operating in Migori County have expressed concerns over increased cases of domestic violence during the coronavirus pandemic. The group says most of the cases remain unreported, with the victims opting to stay silent over fear of intimidation.
The coronavirus pandemic has brought with it a fair share of challenges, with cases of domestic violence said to be on the rise across the country. The obtaining situation, according to human rights crusaders, is far much bigger, with majority of cases said not to be reported, with the victims suffering in silence.
There are a lot of violence against children. There is a lot of incest is there. There's a lot of sexual violence, sexual exploitation by either families, by either, law enforcers must also adhere to protect the people.
One such case is 43-year-old Mary Auma, who hails from Migori County. Auma has been among the silent voices of domestic violence, who has for the first time found herself in hospital after she was allegedly assaulted by her husband.
Bwanangu ndiye alinipiga. Nilitaka kwenda kutafuta mtoto wangu. Alikuwa mgonjwa tu na akatoroka. Akaenda mpaka Nakuru, Kisumu. Nikaenda mpaka huko. Nikirudi alinikuta kama ameshalala. Mimi ninasikia tu akanipiga. Akasema leo nitaua.
The mother of five says she has had to stomach the beatings from her husband, but the recent one was a shocker to her.
Hii ni ajabu. Alinishani kwa nipiga kila siku kila siku. Sasa hii alinitaka niue. Alinitaka niue mimi. Alisema wewe ndio leo nitaua wewe.
According to a nurse who attended to her at Akidiva Memorial Hospital, Auma sustained serious deep cut wounds and soft tissue injuries, but is in a stable condition.
Patient has picked up very well. The dressing is being done every day and the wound is so clean.
Elsewhere, Rift Valley Regional Commissioner George Natembeya has warned those giving their blessings to early marriages and female genital mutilation to young girls within Angata Barakoi area.
Kiona kifaranga rika hii, wewe mate natetemeka na mwagika hivi, mtoto kidogo hivi. Tutapiga nyinyi. Hata kama iko corona, tukipata umekimbia na mtoto, tutakukimbiza. Mlikuwa mnatorokea Tanzania imefungwa. Sio mtakimbilia wapi?
Natembeya cautioned parents planning to marry off their school-going girls, saying they will face the full force of the law.
Na machifu, mkue chonjo wako wapi machifu? Msichana akipata mimba saa hii chifu kwa area yako, mimi nitajua hiyo mimba ni yako. Mpaka ile siku mtoto atazaa tuende tufanye DNA. Lakini kabla hajazaa, wewe ndio utaenda kununua, utapeleka kliniki, wewe ndio utapeleka mpaka azae. Wewe. Maana ulikuwa wapi akipata mimba? Ni serikali. Kwa hivyo kamata hii watu kabla hawajafanya makosa.
For Channel 1 News, I am Emily K. Bade.